Subiri nianze na Faruk Karimu swala alilouliza, je, mradi ukimalizika kinachofuata ni nini? Labda niseme huu mradi una phases, na hii ambayo tupo sasa ni phase ya kwanza ya miaka 5. Kwa hiyo tukishamaliza phase ya kwanza ya miaka 5 tutafanya assessment. Tukishapata assessment ile tutajua wapi pana gap, wapi tumeweza, wapi hatujaweza, alafu tutaenda kufanya phase ya pili. Kwa hiyo ikimalizika hii phase ya kwanza mwaka 2026, kwa hiyo tutegemee kuendelea na phase ya pili ambao wenzetu wa World Bank tayari wapo tayari kuendelea kufund na hiyo phase ya pili. Swali la pili ambalo umeuliza, je, akina Faruk Karimu ambao tayari washazaliwa inakuwaje? Najua Bwana Faruk Karimu una kitambulisho cha Mtanzania. Najua unacho kitambulisho cha Mtanzania. Sasa tukisema jamii namba, maana yake kwamba ni ile namba ya NIDA. Sawa? Kwa hiyo tukisema jamii namba, tumeita jamii namba kwa sababu ile namba ya NIDA tumeunganisha na huduma mbalimbali za kijamii. Ndio maana tukaita jamii namba, kwa sababu ni namba ambayo itakuwezesha wewe kupata huduma zile za kijamii kama afya, elimu. Sasa kama tayari una namba ya NIDA, una kitambulisho cha NIDA, maana yake hiyo ndio jamii namba yako. Kwa hiyo na mfumo huo wa NIDA tayari umeshaunganishwa, kwa sababu namba ya NIDA ni pande zote, ila uwe Tanzania bara, uwe Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo uzuri wa hiyo ina cross cut kwenye muungano. Hiyo namba ni namba ya kimuungano. Na uzuri ya namba ya NIDA hiyo pia kwa wale Wazanzibari wenye vitambulisho vile vya Zanzibari, nayo pia mfumo umeshaunganishwa. Kwa hiyo kama unaijua namba yako ya Zanzibari, basi itawezekana kupata namba yako ya NIDA. Kwa hiyo sasa tuondoshe hofu kwa wale ambao washazaliwa, na wao pia watapata namba hiyo. Kwa hiyo sasa tumesema badala ya tumesema kuanzia sasa, manake hiyo ulikuwa unaipataje hapo awali? Manake ambao wale washazaliwa utaenda NIDA, uta apply, utajaza yale mafomu, kuna kamlolongo fulani vikarefu. Sasa sisi tunasema tuondokane na huo mlolongo. Pale mtoto tu akishapozaliwa tunamcapture pale. Kwa hiyo yule mtoto anapozaliwa tayari anakuwa na yeye ana namba ya NIDA, lakini ile physical card, kile kitambulisho atakuwa hanacho. Kwa hiyo kile kitambulisho atakipata wakati akitimia miaka 18. Lakini wewe kama umezaliwa umeshakuwa Mtanzania at that small age, utakuwa tayari una namba ya NIDA. Kwa hiyo unapokwenda kupata huduma hospitali, sijui unaenda kliniki, ukienda kule kwa tayari utatambuliwa kwa namba ya NIDA. Kwa hiyo pale sisi tutachukua tu zile details, kwa sababu yule mtoto atakuwa na baba na ana mama. Sasa tutachukua details za baba, za mama na wala na baba na mama wazazi watakuwa na namba ile ya NIDA. Kwa hiyo lengo ni hilo. Na lengo jingine niongezee hapo hapo, tunachojaribisha kukifanya na ambacho nitatoa wito. Unajua sasa hivi kuna vurugu fulani hivi ambayo ipo. Sasa sisi kama wizara ambayo ni wizara mpya, wizara ya almost nahisi ina kama miaka miwili tu sasa hivi. Tumeona kwamba unapokwenda kupata huduma sehemu nyingi unaulizwa maswali yale yale yanarejewa. Utaulizwa, Bwana Faruk, jina lako nani, unaishi wapi, umezaliwa wapi? Ukienda sehemu nyingine utaulizwa maswali hayo hayo. Sasa tumesema kwamba tuondokane na hiyo adha na tuwe na namba moja, halafu na mifumo yote ile ambayo inatoa huduma kwa wananchi ichukue taarifa sehemu hii moja. Maanake ukienda pale ukihitaji hiyo jamii namba yako wewe, hatutegemei mtu akakuuliza tena umezaliwa lini, sijui unaishi wapi, una miaka mingapi. Hatutegemei maswali hayo. Yeye ukishatoa ile jamii namba, zile taarifa zote, kwa sababu jamii namba kama nilivyozungumza hapo awali imeunganishwa na mfumo wa RITA. Maana ukiunganisha mfumo wa RITA unategemea hapo unapata taarifa zote, cheti cha kuzaliwa, sijui babake nani, mzazi wake nani, taarifa zote unazicapture hapo.
Tumeunganisha na mfumo wa anwani za makazi. Tutajua wewe unaishi nyumba namba gani, mtaa gani, wilaya gani, mkoa gani. You'll get that details from there. Tumeunganisha na mfumo wa uhamiaji, tutajua wewe ni Mtanzania au sio Mtanzania. Kwa hiyo hizo taarifa zote tayari zipo. Kwa hiyo sasa wewe ukiwa na hiyo namba yako moja, tutegemee tena kuulizwa maswali hayo. Labda kwenye hili nitoe wito kwa taasisi binafsi na taasisi za umma. Tunapotengeneza hii mifumo yetu, tutengeneze mfumo ambao utawezesha tu kufanya ile business process ya taasisi husika. Maanake hatutegemei mfano tunatoa benki, mfano tu NMB au CRDB. Unapokwenda kufungua akaunti pale ukaambiwa sijui lete cheti cha kuzaliwa, ule mfumo ukapche hiyo. No. Sisi tunategemea ukienda pale kufungua akaunti utoe tu ile namba yako. Kwa hiyo sijui uthibitisho umezaliwa wapi, yeye tayari ile mifumo inatakiwa kuongea. Ndio maana tukasema pia na ile barua ile ya kule kwenye serikali za mitaa kule, huna haja kwenda nayo. Huna haja kwenda nayo. Wewe ukishasema nyumba yako ngapi, kwa hiyo tayari zile taarifa zinakuwa on hand. Kwa hiyo sasa nitoe wito kwa taasisi za serikali na taasisi za umma, tunapotengeneza mifumo hii, tusitengeneze mifumo ambayo inaenda kukushana taarifa za mtu binafsi. Taarifa za mtu binafsi ziwe collected kwenye sehemu hii moja ambayo ni NIDA. Ndio maana tunaiwezesha NIDA kuunganisha na mifumo ile yote. Unajua kuna ile civil registration ile. Ukisema civil registration utamtaja NIDA, utamtaja NIDA, utamtaja RITA, alafu utataja kwa huku Zanzibar wale ZCSRA, alafu utamtaja na immigration. Those three people. Ukitaja hao basi wewe ushajua, na tumeongezea na ule mfumo wa anwani za makazi kwa ajili ya kujua wewe unaishi wapi. Na nimeona niongezee hilo kwenye swali hili. Alafu uliuliza swali, je, ina uhusiano wote na kupiga kura? Hakuna uhusiano wote. Sisi hapa tunalenga ni huduma za jamii, kumtambua mtu, kumtambua mwananchi ili aweze kupata huduma za jamii. Swali jingine, serikali na sekta binafsi kubadilishana taarifa. Nahisi hilo nimelijibu kidogo kwenye hii Jamii Namba kwamba tumeona pia kulikuwa kuna changamoto ya mifumo hii kutoongea, mifumo kutoongea. Kwa hiyo sasa ili mfumo uweze kuongea lazima kitu chochote kile ili kiweze kuongea lazima kuwe na handshake. Kama mfano, sisi sote tunatumia simu. Unapotaka kurusha taarifa kwa kutumia mfano Bluetooth, sote tu tunatumia Bluetooth. Kutoa kwenye simu moja kupeleka simu nyingine. Unapo connect pale kwenye simu ile utakayotuma itakuletea namba fulani hivi. Itakwambia ile namba ile iingize huku. Ili ukishaingiza huku ile faili kama unairusha itaenda kwenye ile simu ya pili. Same scenario. Ndio maana yake tukasema tuje na namba ambayo itakuwa ni common, kama hii sema ya Bluetooth is common. Ili hii namba itakuwa kwenye mifumo yote inayotoa huduma. Ili sasa ile namba ikikaa pale kwenye ule mfumo utoa huduma, ule mfumo A utaweza kuzungumza na mfumo B kwenye common number ile. Ndio maana ya kuunganisha mifumo. Ili maana yake kwamba tumesema sasa tuje na jamii namba ambayo itakuwa ni namba ya NIDA. Kwa hiyo mifumo yote ya serikali na sekta binafsi itumie namba hiyo, ili hiyo namba itawezesha hii mifumo kuunganisha. Na mwisho wa siku kwenye nchi hii lazima tuwe na mtu huyu mmoja ambaye responsibility yake ambayo anayo, maana ile inaitwa ni mamlaka ya vitambulisho, ya utambulisho wa Mtanzania ambao tunao. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku tutakuwa tuna namba moja, alafu automatically ile mifumo yote itakuwa imeunganishwa na taarifa zinakuwa exchanged very smoothly. Na swali la mwisho ambalo umezungumzia ni changamoto mpaka sasa. Kiukweli hatuna changamoto hivyo kwenye utekelezaji wa mfumo huu.
Tuna ushirikiano mzuri kutoka World Bank, tuna ushirikiano mzuri, watumishi wanafanya kazi zao vizuri na mradi unaendelea vizuri tu. Ndio maana mpaka hivi leo almost tumebakiwa na miaka kama miwili tu, tumeshapiga miaka mitatu, tumeshapiga almost 70% ya utekelezaji wa mradi mzima. Hatuna shida na flow ya fedha, inakuja tu vizuri tu kabisa. Hatuna shida na wakandarasi, wanatekeleza kazi zao vizuri tu kabisa. Labda nitoe wito tu kwa wananchi na Watanzania wajiandae tu tayari kupokea mradi huu na mabadiliko haya, kwa sababu sisi kama wizara tunasema mwisho wa siku tunayoitafuta hapa ni Tanzania ya kidigitali. Mpaka yule mwananchi wa kijijini kule ambaye anayeuza korosho aweze kuwa na smartphone yake, aweze kufanya transaction electronically. Ndio dhima ya hii. Kwa hiyo tukifanikisha hilo, ile inclusiveness, na ukisema digital sio mjini tunapoishi Faruk Karim. Tunamtaka yule mtu wete kule kabisa chini kule anayevuna karafuu aweze kufanya transaction kwa kutumia ile simu yake, aweze kupata huduma kwa kutumia mifumo ya elektroniki. Sio jambo rahisi, lakini kwa umoja wetu kama Tanzania tutaweza na tutafika kule. Asanteni sana.